Amen. Hallelujah. Can we sit down for a few minutes? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya hallelujah. Hata kama tuko wachache, sema amina mzuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu jioni ya leo maana ni mwaminifu. It is Tuesday, what a wonderful day. Leo imekuwa siku ya mvua mingi. Najua imezuia wengi, lakini wale ambao tumefika ndio Mungu amepanga tuwe katika ibada hii. Bwana asifiwe sana. Mipango ya Mungu si kama mwanadamu. Hallelujah. And sometimes back nimesema kwamba sometimes good things are reserved for a few, wale wachache. Bwana asifiwe sana. Mambo mazuri ni ya wachache. Ndio Yesu wakati ambapo when he underwent to the transfiguration, maandiko inasema kwamba aliwachukua wanafunzi wangapi? Watatu. Kumbuka kwamba alikuwa anatembea na watu wengi sana. Kando na wanafunzi wake 12 kulikuwa na umati. You remember time when he commissioned 72 in the book of Luke chapter 10, 72, 12. Sasa anachukua ngapi? Watatu peke yao. Na kulikuwa na umati at some point it numbered to 5,000 people and above. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So but when he wanted to drive home the most important nisema kwamba subject of his presence and his ministry, wakati alikuwa na ujumbe muhimu sana, alichukua wachache. Bwana asifiwe sana. Not once, not twice, alichukua wachache.
Hallelujah.
So wakati mwingine alitumia mafumbo, na wakati alitaka kuelezewa, wanafunzi waliweka kando akawaelezea peke yao. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Sasa ukijipata kama kanisani mko wachache, mko chini ya watu 10, mko watu 5, mko watu 20, na pengine mnakuanga wengi. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ujue kwamba Mungu ana lengo na dhamira na maisha yako. Hallelujah. So he took them up the mountain for what we call the transfiguration, and then his body was transfigured in their presence. Hallelujah.
Amen.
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 Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nigusie tu kidogo wakati ambapo tumekaa hapa, na ni kitu cha wakati wetu. No wonder nimesema kwamba it is reserved for a few. There is something working. If you observe what is happening even in our country, unapata kwamba kuna kitu kinafanya kazi, kuna roho fulani inafanya kazi, na hii roho imejaribu ku overturn tables. Things are now messed up. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo the young generation are becoming angry, wanakuwa na ile mioto, wanataka kuchukua sehemu za wazee katika jamii. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
It's like they are thinking wazee wamezembea, wazee wamelala, wazee they don't have direction. You know, you could say, Pastor, now you are going off the teaching of the Bible, but it is the scripture here that we drive our understanding. Ni katika maandiko ambapo tunapata kuelewa kwetu. Mambo ambayo inahusiana na jamii yanatoka katika maandiko hapa. Hakuna jambo ambalo linatokea katika jamii ambalo halijatoka katika maandiko. Kuna kijana mmoja katika Biblia, jina lake anaitwa Absalom. Absalom alikuwa ni kijana David. Na kuna wakati mmoja, wakati babake ni mfalme, kitu kilifanyika katika ufalme wa Wayahudi. Ndugu aliamuka na kumnajisi ndugu yake. Tamar alinajisiwa na ndugu yake. Na wakati huo baba yao Daudi ndio mfalme. Bwana asifiwe sana. Sasa Absalom akawa hayuko satisfied. David did not take action kwa sababu alikuwa ni mandugu. Bwana asifiwe sana. It was reported to him ya kwamba Tamar amenajisika na ndugu yake.
Hallelujah.
Na if you look at the story, it is a bit shocking kwa sababu ndugu anainuka na kumchukua ndugu yake. Sasa wakati David yeye kama mfalme na kama baba wa hawa vijana alipata zile habari, there is a way Absalom expected, I'll give you some scripture reference, expected some sort of action. Alitarajia kwamba Daudi angechukua hatua kinyume na ile ndugu yao ambaye alikuwa amefanya ile tendo la kumnajisi Tamar. Lakini maandiko inasema kwamba David ni kana kwamba alinyamazia ile jambo. Bwana asifiwe sana. So Absalom akaona kana kwamba lile tendo la Daudi kunyamazia ile jambo, alikuwa ni mtu ambaye hastahili kuwa mfalme. Kwa hivyo sasa yeye akainuka akaanza kupigana na babake ili achukue ufalme wa babake. Imagine. Bwana asifiwe sana. This is what is happening even to us today. Rebellion. Aliasi, aliona kana kwamba babake Jambo ambalo amefanya hastahili kufanya vile, na kama angekuwa yeye mfalme angefanya bora zaidi. That's what you normally think. That's how you normally think. Ni kwamba we can do better. Katika maisha hata kawaida, hata vile tuko hapa, as I'm standing here I'm preaching, kuna mtu atakaa chini akisema kwamba I can preach better than him. Bwana asifiwe sana. Hii ni roho ambayo iko ndani ya kila mmoja wetu. I can be a better pastor than him. I can be a better mother than her. I can be a better father than him. I can be a better village elder than the other one. Because this is something ambayo iko ndani ya mioyo za wanadamu. Na unapata huu moyo ama hii roho inatembea katika vizazi na vizazi. Na hata katika taifa letu ambalo tunasema taifa la Kenya, unapata sasa vijana wameinuka, now they want to take power. Wanasema kwamba it's us to lead. Bwana asifiwe sana. But if you look at the scripture, unapata kuna hatari yake ambayo wakati vizazi vya chini ama wale wadogo wakiinuka, kwa sababu angalia, let me bring this to your understanding that the way the things of the world are run ni kwamba kuna misingi ambayo Mungu ameweka, kuna mafundisho, they are called doctrines, principles, kanuni fulani ambazo Mungu ameweka, ambazo uwe unajua hujui, when you operate outside those doctrines and principles, Bwana asifiwe sana, then you suffer the repercussions, you suffer the consequences. Matokeo yake yanakuwa juu yake. Kwa mfano mzuri, wacha nikupe mfano mzuri. Mfano mmoja ni huu. Wakati maandiko yanasema kwamba katika sheria ya Mungu ya kwamba watoto wanapaswa kuwatii wazazi wao, na ikapatiana hadi ngapi? Mbili, ya kwamba ili uishi kwa muda mrefu na pia mambo ya kuendea vizuri. Bwana asifiwe sana. Did you know ya kwamba hata mtu ambaye hajui sheria kama hiyo iko ama haiko, akienda kinyume na kutomtii mzazi wake, yale mambo anamtukia. Ndio unapata vijana wadogo wa miaka 15 anakufa na mwacha mzee wa miaka 70. Kwa sababu unaangalia maisha yake inaenda, wengine si kutaka kwao, wengine ni kutaka kwao. Aliinuka akakosa kutii. Na kwa sababu maandiko yanasema kwamba mtii ili maisha yako ya marefu na mambo kuendea sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoinuka katika kuasi mzazi, and we are doing this in many ways. Tunafanya katika njia mingi sana. Bwana asifiwe sana. Katika there are many things. You know, if you want to really know how the world is run, kaa chini na watu ambao wameenda katika umri, alafu uanze kumuuliza among the things in her life ama katika maisha yake ambayo anaweza regret ya kwamba hakufanya sawa. Bwana asifiwe sana. You know, there is a point where you come to, now you can begin to assess your life. Unaangalia maisha yako katika ujumla. Unaangalia kule ambako umetoka, unasema ningepewa nafasi nyingine, nilivyofanya pale singefanya vile nilifanya. Bwana asifiwe sana. Regretting ni kufanya nini? Kujuta. Haleluya, kujuta. Unapata kwamba kunakuwa na majuto fulani katika maisha yao. Anasema wakati nilitoka niende nioleke, kama ningemsikia mama na baba singeolekea yule jamaa. Bwana asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo ukiangalia vizuri yanafanyika. Na kwa sababu hakumsikia mzazi, mzazi aliona mbele yake. Wakati aliondoka akaenda akafanya ile jambo, Mungu hakuwa ndani yake. Maana katika sheria ya Mungu mzazi ametajwa moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. After God mzazi ametajwa pale. Sasa alipoenda bila ile baraka mzazi, bila kuzingatia yale ambayo mzazi alimwambia, and this is only based on when a parent is leading you in the right direction. But listen to this. Even if your parent is not leading you and he is not doing the right thing, I want you to know this. Bwana asifiwe sana. Nataka tujue hili ya kwamba mzazi wako anaweza kuwa haishi vizuri, ni mlevi, ni msharati, ni muuaji, ni katili. Bwana asifiwe sana. Anytime utaamuka and you point your finger at them, Bwana asifiwe sana, ni kama unajiangalisha hivi kidole mwenyewe, unajiangalisha hivi. Awe muuaji, awe katili, awe ni mwizi, awe ni msherati, au unasikia mambo mabaya juu yake. Alafu ile siku wewe kama mtoto wake utaamuka uanze kufokea yeye. Bwana asifiwe sana. Andiko linasema mtii mzazi. Haijasema kama mzazi ako sawa, haijasema kama mzazi si mwizi, haijasema kama mzazi sio kahaba, hapana. Imesema nini? Mtii mzazi. Bwana asifiwe sana. So you can only separate yourself wakati ambapo pengine anakuelekeza ufanye kibaya na unasema mzazi, kwa heshima zako na kuheshimu, lakini kwa lile baya sitafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kizazi ambacho kinainuka, nitaita kizazi cha Absalom, ambacho sasa wale ambao ni wadogo wanainuka kinyume kwa wakubwa, wanawaambia you are very foolish. In fact, depart from that position. Now there is a curse that's running System. Kuna laana fulani ambayo inatembea. Sasa hata wale anaweza kuwa alikuwa mtu mzuri sana na kile ambacho alikuwa anapigania akakipata, lakini kwa sababu it was backed in wrong foundation, kilizaliwa katika misingi mbovu, misingi ya matusi, misingi ya kutotii wakubwa wake. Bwana asifiwe sana. Basi hakinanga mwisho, mwisho wake si mbali. Bwana asifiwe sana. Mwisho wake ni hapo hapo tu. Eventually anakuwa kama wale ambao walikuwa wanatusi. Bwana asifiwe sana. Anakuwa kama wale wale ambao walikuwa wanawaongelesha katika lugha mbaya. This is what's happening. So I will give you some reference scripture here in the book of 2 Samuel chapter 13 from verse number 13 to 27. Then you can go to the same chapter, the same book, 2 Samuel 15 verse number 20 something there. Bwana asifiwe sana. Nataka kupata vizuri. Roho ya uasi ni roho ya nyakati za mwisho. Hallelujah. Just quote that please. Quote that. You examine your life. Uasi wa aina yoyote, kutotii ama kutokaa chini ya mamlaka, si roho ya Mungu. And I read for you the scripture here. It talks about end time. End time, nyakati za mwisho. Nimesema 2 Samuel 15, 2 Samuel 15. Unasoma the whole chapter kama unapenda. Na ukasoma kuanzia 15 tu hapo ni story ya Absalom, 2 Samuel 15. Usome vizuri. Soma vizuri. So Absalom aliangalia babake akaona kama babake ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi mazuri. Sasa yeye na siku zote mtu mpumbavu anakuanga na mpumbavu kama yeye. Akadhania kwamba anaweza kumshinda babake. Sasa akasanya Waisraeli wengine wapumbavu kama yeye, akaunga yeye mkono. Unaona sana. Wakaanza kufanya vita na Daudi. Hajui ni mtu mwenye vita. Hajui akinyamaza kuna kitu anafikiria. Wakaanza kufanya vita na yeye. Bwana asifiwe sana. This is, let me tell you, there is something wrong. There is something wrong with where we are. Mwalimu, when you see people celebrating death, watu wanasherehekea kifo cha watu, ujue kuna kitu kibaya. Ukiona watu wanasherehekea mwingine amekufa, ujue kuna kitu kibaya. Ukiona nafikia mahali rais anapigwa na viatu in public, ujue kuna kitu kibaya. Yes, they could be wrong. Huyo rais anaweza kuwa hayuko sawa. That's the reality. Lakini in reality, it doesn't guarantee disrespect from those who are the juniors, the subjects. Bwana asifiwe sana. Yes, mtamtoa atatoka. Basi nyinyi nanyi ile laana iko na nyinyi, haitawawacha. Haitawawacha. Na hata mchukue la mtakabali malaika, ataishia vile vile. Hivi ndivyo ilivyo. Na this thing runs down in our system. It runs down. There is nothing you can exempt from this. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Ndio I was telling another one, nilimwambia kwamba hata mimi ukanilipa bilioni, uniambie niende demonstrate against anyone. Niende nifanye demonstration pale kwa street. Hey, someone must go. Hata unikonfirmia kwamba kwa account yangu kuna 10 billion. Utanipata kwenye magoti nimelala vizuri. Kwa sababu what you are doing, ujue kwamba number one, let me tell you this, ya kwamba Mungu anaruhusu mambo yote yafanyike kwa utukufu wake. Na hata ile mbaya akiwekwa pale, kama ni kiongozi, kama ni mbaya, Mungu ana makusudi yake. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe chunga sana usihitimishe makusudi ya Mungu kwa sehemu ya ubaya. Sikiza vizuri. Kuna kukua katika makusudi ya Mungu sehemu ya ubaya. Mungu anasema ameweka hata muovu kwa siku ya uovu. Sasa wewe chunga usikuwe ile sehemu ya nini? Ya uovu. Ati katika familia ndio wakisema yule ambaye alitusi babake alafu akaja akafa kama mchanga, alikuwa mtu fulani. Yeye babake kweli alikuwa mtu mbaya, alikuwa katili. Lakini yule ambaye alinuka mguu akaenda akapiga babake, huyu alikuja akafa baadaye kama mchanga. Sasa yes, babake alikuwa mbaya, ukatandika yeye makofi, lakini mwishowe wewe pia nawe ile laana imekupata. This is the reality of the matter. Now in the book of 2 Timothy, let me read this verse. I want you to understand that rebellion is an end time spirit. Ni roho ya nyakati za mwisho ambaye imefanya watu hawawezi kuja chini ya mamlaka. Hawawezi. Hawawezi. When you find them in trouble, they will not tell you where they went wrong. But if you examine very well, there is a place they went wrong. Bwana asifiwe sana. Now, watu ambao ni wapumbavu, they normally like what you call examination, to examine themselves. Kujiweka katika kioo na kujiangalia hivi. Bwana asifiwe sana. Hata katika wokovu hapa, kuna watu ambao hawapendi kuangaliwa katika kioo ambalo ni la Mungu, hawataki. Tena nakwambia usinihukumu, usiniangalie. Ili hali ukisoma Biblia inasema kwamba jichunguzeni kama Kristo yuko ndani yenu. Hawa ambao ni kitego hiki hawataki kujichunguza, hawataki kuchunguzwa. Wanataka vile anaenda waende tu, mtu asiangalie vile anaenda. Hebu in the book of 2 Timothy Chapter 3. I think begin verse number 2 there. Can we read very quickly? Rebellion, wakati unaona watoto wanaasi wazee wanaanza kupigana nao kwa sababu ya kitu fulani fulani, ujue kwamba si kitu ambacho kinafanyika tu kwa ajali. Ni roho ya nyakati za mwisho. 2 Timothy chapter 3. Hebu wacha nisome hiyo katika lugha ya Kiswahili. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho, sikiza vizuri, kutakuwepo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi. Umesikia hiyo? Wasiotii nani? Wazazi. Wasiotii wazazi wao, wasio na suluhu, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda watu wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa nilitaka nakili kimoja tu, wasiotii wazazi. So anytime you find yourself not obedient, and you know this in this category, a parent is not the one that birthed you. Bwana asifiwe sana. Ni yule ambaye anaitwa any authority ambayo inakuongoza wewe. Ni nani? Ni mzazi. Sasa ukiona vijana huko nje wanasema huyo ni mpumbavu, yule ni mjinga, yule mwingine. Yes, anaweza kuwa katika makosa yake. Lakini ujue huyu mtu kwenye amefika, wewe hujapita bado. What made them fall? You have not passed and you have not won against them. Even preachers, myself, I'm a preacher and I'm trying to examine my speech. Naangalia sana kiundani. Bwana asifiwe sana. Yes, I know I'm standing for what is right. I want what is right. That's what I desire. But in reality also, if I make those that have not gotten it right with their walk in Christ, if I make them look like they were not, they were, I was better than them, and then I'm opening up myself to fall. Vile vita ambavyo viliwapiga vikaangusha hao, vile serikali pata kama mimi nikaanguka. In God's word and in reality, maisha ambayo tunakaa ndani hapa duniani, Mungu ndiye aliumba. Na anasema kwamba wanyenyekevu watarithi, wanyenyekevu watarithi nchi. Wanyenyekevu, the humble shall inherit, they shall inherit the earth. Watakula mema ya nchi. Wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. So anytime unapata kuna kitu imeingia ndani yako ambayo inaenda kukosanisha wewe na authority yako ambayo iko juu yako, lazima ukae chini uangalie sana. Mimi najisikia sana vile naongea. Siongeleshi tu nyinyi, najisikia sana. Bwana asifiwe sana. Because wote tuko chini ya shinikizo ya kufanya vitu vile tunataka sisi. Wote, with the exception of none of us, hata mimi, tuko chini ya shinikizo ya kufanya vitu tutakavyo sisi. Bwana asifiwe sana. Na kama sio vile tutakavyo, basi anyone that does in the contrary to the contrary is wrong. There is a way to disagree in a polite way. Kuna njia ya kutofautiana na mtu katika njia ambayo inafaa. Kwa heshima na kujilinda mimi, nimeona hapo usiendelee mbele. Kwa heshima na kujilinda, kwa sababu naona tukiendelea mbele sitajilinda. Tuachie pale. Wewe ni mkubwa wangu, sitaki tuende mbele. Lakini sasa kuna ile sasa huyu amekuwa mpumbavu. Sasa huyu, sasa inakuwa ni vita. Hizi ni roho ambazo zinafanya kazi ndani ya wana wa uasi. Ndio shetani, angalia, any rebellion is of the devil. Ndio shetani anaitwa bwana wa uasi. Haleluya. Yeye ndio baba wa uasi. Sasa Timotheo anaambiwa kwamba wasiotii wazazi. Hebu turudi Efeso 2, tunataka tumalize tuombe Mungu. Any sort of rebellion cometh not from God, it cometh from the devil. The source of any rebellion comes from where? The devil. Hebu nipatie Efeso 2. Hiyo 2 nadhania 2 2 ama 2 1 tu. Mbio mbio kidogo tunamaliza, maana wakati wetu ulikuwa mchache kwa siku ya leo. Inasema hivi. Sasa lazima wewe ndio kama umekaa hapa, you begin to pray, you begin to understand yourself. Neno la Mungu linatafuta kuexamine mawazo yako, kuangalia moyo wako. And kule ambako umeenda sio sawa, unaambia Mungu nisamehe, alafu nipe kibali cha kutembea vilivyo sawa. Bwana asifiwe sana. This is our country Kenya. Let me comment about Kenya. Angalia vizuri sana. Ni kama Israel. Watu wanajiuliza kwa sababu gani Israel kila mwaka wanapigana na watu wengine. The nation itself was birthed in wars, kupigana. Pale kwenye alikaa waliingia kwa vita. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanapiga watu wakiingia pale kukaa kumiliki ile territory. Waliingia kwa vita. Wakitoka Egypt ilikuwa ni vita mpaka Canaan. Bwana asifiwe sana. Sasa wao kama bado wanaona ile njia ya vita ni sawa, watapigana mpaka Yesu arudi. Lakini akifika mahali ajua kwamba hii vita haikuwa sawa, they will now depend on God.
Sasa Kenya, so ile damu ilimwagika inadai kila mwaka, inadai huko, inadai, ndio watapigana kila mwaka, watapigana. They will never quit fighting. They will fight because it is something running in their system. Waliingia pale kupigana, na ndio sababu hapa pia Kenya yetu ama kandu zetu za Afrika ama zote ambazo zilikuwa chini ya ukoloni pia ndio wapata what you call independence, ilikuwa through the shedding of blood, and we are celebrating that. We are celebrating. Bwana asifiwe sana. Yes, we have our freedom, physical freedom, but how did it come? Bwana asifiwe sana. What makes you better than them that were mistreating you? Now you fought and killed each other. What makes you better than them? Si wewe ni kama wao. Bwana asifiwe sana. Nikuulize swali. Kama mtu akuibia leo na wewe pia umwibie, mtakuwa mfanani ama mnafanana? Mtu amekutusi umutusi, mnafanana mfanani? Mnafanana. Sasa most of these countries were bathed in bloodshed. Bloodshed, damu kumwagika. Na tulikubali tukasherekea uhuru tumepata, waliopigana wakimwaga damu, wakikula damu za wengine, hao tunasherekea. Me, I happen, my grandfather from my mother's side alipigana vita Second World War, na alikuwa anatuambia how they used to fight. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatupiga story. Alikuwa anatupiga how they fought and how walikuwa wanakunywa damu za watu. Mnaua mtu, unakunywa damu yake, ndio unajilinda sasa, unajiwekea nguvu. Alikuwa anatupiga story, and that man when he died, it was very ugly because hao watu walikuwa wanauana nao, walikuwa wanakuja kumtembelea yeye sasa. Anaona watu ambao walikufa. It is not easy. So we have celebrated, we have made them our heroes. Yes, they are our heroes. But remember the way they followed ilikuwa njia ya damu. Sasa ile damu itakuwa inakuja kila mwaka, inakuja kudai. Ndio sababu sasa every election damu inamwagika. Sasa ile roho inazidi kuchipuka and you'll never find a better person. If today people can talk about Kibaki and say he was not good, Bwana asifiwe sana. Or people say he was good. Aha. Nani ambaye atakuwa mzuri? Akija akitoka, they begin to compare. Sema huyu alikuwa mzuri, alikuwa mbaya. Sasa ile damu itakuwa inamwagika kila wakati because tulizaliwa ndani ya damu. Na tukakubali hiyo ndio njia tunasherehekea. Mpaka tumeweka, ukienda town unapata national heroes wako pale. Wale mashujaa wako pale. Wewe unadhania ni picha tu. Ni sanamu zile. Bwana asifiwe sana. Ni sanamu zile na zinataka damu. Sasa wao walikuwa ni watu walipigana innocently. They were fighting for us. But remember, demons also were there. Na no, angalia, ukiangalia Biblia na uangalie mafundisho ya Biblia vizuri, waweza sema kwamba nimeona wengine wakisema kwamba tunajua wakoloni walitumia Biblia kukuja kutukandamiza sisi, wakasoma Biblia pia inasema kwamba wafungwa watii mabwana zao. Bwana asifiwe sana. Let me tell you something. Hiyo Biblia inaongea wazi vizuri sana. I think if you had time you would have read that. Inasema wale ambao ni wafungwa watii mabwana zao. Na inaongea juu ya mabwana pia wajua kwamba wana bwana mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa naweza kuwa kweli na kudhulumu. Mimi ndio mkuu wako na kudhulumu. Kama nakudhulumu na wewe pia utafute njia ya kunifanyia mabaya kwa sababu nakudhulumu. Yes, kimwili unaonekana wewe ni mwerevu, tumeenda draw, lakini kiroho tuko the same. Tuko draw. Wewe na mimi tunafanana. Kama nilikuwa muuaji, wewe pia ni muuaji. Tunafanana. And that is what now those people who colonized us, they were using the scripture. Wanasoma half, wanakusomea ni sasa wanatuma pastor, pastor anakuja mbele, anakuja anasoma Mungu amesema mtii wa bwana zenu, mfanye vile anasema. Alafu wanakuja kuwanyanyasa. Wakinyanyasa mnyamaze. They were wrong. But now this one also rose to fight them back. Biblia gani utasoma? Waefeso 2:1-2. Hebu soma. Inasemaje? Hebu soma hata kuanzia, soma, hebu hata soma inasema hivi. Nanyi Waefeso 2 kuanzia 1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Kuna roho wa ndani ya wana wa kuasi. Na kuasi mamlaka ya Mungu si vile unajua peke yake. Even in these countries and nations, those who are ruling over them, they are there for a purpose. Muovu kwa siku ya uovu. Sasa kama taifa tumepotoka, Mungu anaruhusu muovu akuje pale anyanyase nyinyi vizuri. Muovu kwa siku ya uovu. Sasa wewe wakati unainuka, kwa sababu najua sasa ni mbaya, sasa wewe pia ni vita.
Sasa wewe pia umekuwa mbaya kama yeye. Sasa imesema roho wa uasi, na hii roho inafanya kazi ndani ya watu. Ndio ilikuwa ndani ya Absalom. Aligeuka kinyume na baba yake. Anataka kumuondoa baba yake katika mamlaka. Ana question the authority of the father. And that's what they are doing even today. This thing is happening. Even here we can see tuko wachache, unapata tuko less than 20 people. But unapata kuna mtu tu anasema mbona pastor amefanya hivyo? Mbona pastor amefanya hivyo? Mpaka unapata amesanya kundi la watu pale wanasema huyu pastor tunafaa tumtoe huyu pastor. Si huyu ndiye anafaa kuwa pastor. Bwana asifiwe sana. This is operating. Now as long as I'm alive to the scripture, I know this. Si kote mwalimu tena umekaa atueni kiongozi ati kila mtu anakupenda. Kuna mwenye anasema tu nataka ile, nataka ile anafanya, nataka ile. Na yule ni mama kanisa yule. Unajua ongeangi vizuri. Mimi nitaongea vizuri kumuliko. Roho ya uasi. Yule kiongozi wa waimbaji yule. Yule unajua tu kujifanya fanya tu. Mimi ningekuwa pale ningekuwa niko sawa. Na unataka kutafuta mbinu za kutoa wewe pale. Unatafuta mbinu za kutoa wewe pale. Ni roho ya uasi na ni shetani. Na ikishaingia, angalia, sikatai, watu huachana. Watu huachana. Hata Ibrahimu na Lot waliachana katika Biblia. Mambo ikawa magumu. Haikuwa kwa sababu yao wawili, lakini pia inaweza kuwa kwa sababu gani? Lot angenyamazisha watu wake, akasema wewe mumtii nani? Baba. Bwana asifiwe sana. Lot angeangalia sema mtii nani? Baba. Lakini aliingiwa na kiburi. Lakini watu huachana. Angalia njia ambayo waliachana. Njia safi ambayo Lot amekwama, Ibrahimu ndiye anainuka kwenda kumsaidia yeye. Kwa njia nzuri aliachana, sio kwa vita, sio kwa. Sasa lazima uangalie uasi wowote, any sort of rebellion haitokani na Mungu. Na leo hii hata hapa kanisani tunahubiri Injili, ile roho ya uasi imo ndani ya watu. Inasema usifuate chenye pastor anasema. Amesoma Biblia. Unajua pastor anajipenda tu. Unajua nishaambiwa kwamba nafundisha mambo yangu tu. Na nimesoma Biblia. Huyu unajua pastor anakuwa tu mkali tu. Unajua pastor ni mkali tu. Ni roho ya uasi ambayo inafanya kazi. Na wakati imeingia ndani ya mtu inaenda kuangamiza. Ndio sababu when I see what is happening, ukiona vijana wanasherehekea mzee amekufa ama mzee amepoteza mtu. Yes, alifanya ubaya, lakini kifo si kitu cha kusherehekea. Ujue we have no future as a nation. Hatuna mbele. Ukiona vijana they want to take it now. Hakuna future. Ndio katika Biblia hapa Mungu amesema, oh my people, women and children have become leaders. Oh my people. Mungu analalamika anasema, oh watu wangu. Kumaanisha hakuna kitu mbele yao. Ni maangamizi baada ya maangamizi. So itakuwa kupigwa na kupigwa, kupigwa na kupigwa. Bwana asifiwe sana. Uasi. Hebu angalia katika moyo wako jioni ya leo. Ni wapi ambapo uliasi maneno ya wakubwa wako na ikakuletea madhara? That is something you should fight. In fact, uasi ndio the source of all sort of sin. Ndio chanzo ama mwanzo wa kila aina ya dhambi. Uasi. Wakati mtu anakuwa muasi, ndio mchipuko wa kila aina ya dhambi. Kwa sababu shetani aliasi mamlaka ya Mungu mbinguni. Na hii ndio roho ambayo amenyunyizia watu, wamenyunyiziwa. Vile anasemanga mnyunyizie maji. Sasa shetani naye amenyunyizia watu roho ya uasi. Uasi. There's a way to address issues. There's a way to go about issues. Kuna njia ya kufanya mambo in a peaceful way. There's a way to address differences. But there's a way rapturous ambayo inaacha madhara kuliko faida. Inaacha madhara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. When you are sitting there, Mungu anasema kwamba heri wale ambao wanapigania amani. Wataitwa watoto wa nani? Wataitwa wana wa Mungu. Umesoma hiyo kweli? Hebu tusome tumalize tuombe. Tusome hiyo the book of Matthew chapter 5. Sikia vizuri. At all cost, at any cost, tupiganie kuwa katika amani. Katika familia pale, baba amesema kitu hakijakufurahisha, wewe ni mtoto. Angalia vizuri sana. Angalia vizuri. Usione kama ungekuwa baba ungefanya vizuri kumliko. Utakuwa baba siku moja. Kama ningekuwa mama singefanya hivyo. Kuna siku utakuwa mama, nakwambia kila ambacho uliquestion ukasema kama ungefanya vizuri, utafanya vibaya zaidi. Kwa sababu kila ambacho hujui, damu iliyo ndani ya babako huyu ndio iko ndani yako. Ndio sababu viongozi wa Kenya hao ambao tuko nao, ile damu iko ndani yao ndio yetu. In fact, we produced them. Sisi ndio tuliwazaa. Who voted for them? Ni sisi. If the system is corrupt, who is corrupt? The people. Who are the people? Ni sisi. Bwana asifiwe sana. Ukisema kwamba system iko corrupted, system gani? Si ni sisi? Kwani nani? Si ni anakuja kanisani hapa? Bwana asifiwe sana. Ni sisi. Ni sisi. Those are the best that we have. So when you see them Partaking in bad manners, they are the best you have. Even if you celebrate someone and you think now they are better, utashika tu pale, unafika pale kunaharibika bado. Kuna jamaa mmoja nishasoma historia hapa, nikaona ilikuwa nadhani ni Zambia. Mwalimu tulikuwa na share story. Zambia, I think back in 1990 something 94 huko, kuna jamaa alitokea akashinda kiti cha president na akaonekana ni mwokovu sana. Ile siku ya kuapishwa, jamaa alilia machozi akasema venye hii nchi imerudishiwa kwa mkono wa Mungu. Jamaa alilia machozi, sasa hii nchi imerudi kwa mkono wa Mungu, watu wanatubu, watu wanalia tu machozi hii. Baada ya miaka 4 baadaye, economy ilikuwa iko flat. Economy ya country flat. Wameloot, wameiba kila kitu. Kila kitu kimeibwa. Alafu ndio ilikuwa mzuri. Sasa those are the best that we have. Bwana pesa. When you see them fighting on TV wanapigana, they are our products. Wametoka ndani yetu. Hatuwezi wakataa, ni wetu. Bwana pesa. Sasa hata mimi mchungaji napiga kura. Na yule ambaye anapigia kura apita asipite, nikishampigia kura haya. Ile penye kutaenda huko mbele. Sitaki tena kumpigania, tena kumpigania barabarani na matawi ati mtu wangu ameanguka. Hapana. Nimeshampigia kura. Kama akiibiwa ameibiwa, kama ameiba haya aende, atapata matokeo mbele mbele kule. Sasa those are the best. Angalia wazazi, watoto, watoto wazazi, the same. Mtu ambaye akili yake inatulia chini, akanyenyekea chini ya Mungu, akasema hii dunia ni Mungu ambaye atanisaidia. Na hata kama tegemeo langu ni ndani ya watu, nikiangalia wengine nadhani kwamba naweza pata tumaini kwao, huyo mtu akifika mahali akae chini, they take their responsibilities with humility. Anachukua jukumu lake, ikifika siku ya kufanya kitu anafanya, anakaa anatulia na ngojea Mungu. Ikienda venye ametaka sawa, ikienda kinyume anaambia Mungu asante, imeenda. Bwana asifiwe sana. Wewe ukifika mahali una rais anapigwa na kiatu, kuna vijana Bwana asifiwe sana, anapigwa na kiatu. Wewe unadhania kwamba mtu akili inafanya kweli? Si mchezo. Kunaendelea kuchimbika. Na ni maroho za uasi hizi. Kama hebu unaweza piga babako na kiatu, tuulizane vizuri. Wewe babako unapiga na kiatu hata kama ni mlevi unapiga na kiatu. Unaweza mpiga babako na kiatu hata kama ni mlevi. Huwezi. Ukiona mambo yanafanyika vile, ujue kumeharibika, kunachimbika zaidi. Kunachimbika. Kunachimbika. You know, let me tell you, there are people who are thinking they are young people of the nation. We also have some other young people dissenting voices. Tupo, hatuongei. Hapana. Now, we could be the most unhappy people with even the ruling government, but we have learned to control ourselves. Bwana asifiwe sana. Unaangalia kitu, si lazima kile unataka, unatulia, unaangalia tu. Mtu wa Mungu. Haya, angalia Kenya ni taifa ambalo linasemekana kwamba a bigger percentage ni Wakristo. Now these things happening. Si hawa watu ni Wakristo. Si Wakristo hawa. Bwana asifiwe sana. Haya, hawa watu wanapiga na viatu ni Wakristo hawa. Tena Jumapili wanakuja kanisani. Alafu watasherekewa. In fact, I saw the climax of foolishness when churches began to celebrate the so-called Gen Z in church. Wanataka kusherehekea wao. They are celebrating evil, wickedness. These people should be taught to obey their elders, and obedience, you don't look for an excuse to disobey. Utafuti sababu. Kama ni kutii, sikiza vizuri nakwambia leo. Kuanzia leo sikia. Hata mimi najiongelesha. Kama ni kutii mama, kama unataka kunitii, ukitafuta sababu ya kutonitii, hutanitii. Kule kwetu kuna msemo unasema hivi, ukitafuta chakula chenye kuku inakula, hutakula hiyo kuku. Sijui kama msemo utakuwa Kiramani. Ukitafuta chenye kuku anakulanga, kuku anakula, hutakula hiyo kuku. Na ni kweli, kuku anakula mavi, anakula hata akipata mtu amekufa anakula. Bwana asifiwe sana. Haya, angalia samaki. Kule kwetu kuna mto. Ule mto unaita Rivasio. Unapataka watu wamekufa wametua pale ndani. Si ni kweli? Wakiwa pale ndani unapata ameoza, ameliwa na samaki. Ukiangalia yule samaki amekula, utakula samaki kweli? Amekula mtu. Sasa kama unataka kunitii, ukitaka sababu ya kutonitii, hutanitii. Ukitafuta sababu ya kutonitii mimi kama mchungaji, hutanitii. And that's what you are doing. Hallelujah. Ukitafuta sababu ya kutomtii mzazi, hutamtii. Ukitafuta sababu ya kutomtii mwalimu shuleni, hutamtii. Boss, hutamtii. Kwa sababu sababu zipo. Ndio Yesu aliangalia akasema, hebu kwanza tusome Biblia moja hiyo, tusome mbio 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 tafadhali. Ngoja nikaanza kuongea sana, Biblia tunataka kuflow katika gizi na flow. Wacha tusome Biblia 5 verse number 6 and what? Matthew 5. Hebu sikia. Heri 5 verse number 3, Mathayo 5:3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nini? Nchi. The humble shall inherit. Hiyo ni verse number 4 5. Heri wenye upole, maana hao watarithi nini? Nchi. Na by the way, hii nchi kurithi ni watu wenye wapole. Do you know how Moi became the president? Moi. Moi. Watu wa history mnajua Moi alikuwaje president? Kitu ambaye ilishinda Jaramogi. Alishinda kukaa chini ya Jomo Kenyatta. This is history now. I'm teaching history now. Hii ni historia. Wakati Kenya ilipata independence, kulikuwa na first president ambaye nani? Jomo Kenyatta, si ndio? Alafu vice alikuwa nani? Jaramogi. Yes, alikuwa na maono yake na mawazo yake, lakini alishindwa kunyenyekea chini ya mfalme. Mfalme akatoka, Moi akaingia. Unaambiwa stori za Moi vile alikuwa hata anapiga makofi na anaangalia tu, ako vice president, alikuwa anajua mzee na yeye anakaa pale, hata akipiga makofi anaangalia tu, anajua huyu mzee akienda anaingia hapo. Alitii, alinyenyekea. Yeye alikuwa mpole. Anajua hata nikipigwa, Yesu niko na mambo yako nataka kufanya nini nataka, lakini nitakaa ninyenyekee. The same thing has happened here. Even our wale ambao wametolewa kwa kiti. Kuna mahali unaingia umeshaingia tayari. Sasa inabidi utumie akili. Wewe ni mdogo, si mkubwa. Una timu ya mbele yako, unaangalia. Wacha kuita yes yes, lakini sasa wewe unajua unaangalia. Kifike mwisho. Sasa maandiko imesema heri wenye moyo safi, hebu sio pale nyuma. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. So mambo mazuri ni kwa watu wapole. Msichana, kuwa mpole. Mbio mbio huku, kuwa mpole. Bwana asifiwe sana. Unapishana, unataka kuja na mama kwenda kuzaa na bado uko shule. Bwana asifiwe sana. Utamaliza shule kweli? Unapishana unataka kuzaa tayari. Utamaliza shule. Kuwa mpole, nenda pole pole. Hivi ndio ilivyo. Sasa there's something, look at this. You can look at the nature, the way things are running, and then you can learn a lot, you can drive a lot of lessons. Look at this. What I mbele. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wana wa nani? So kwa maisha hii, kuwa mpatanishi. Utaitwa mwana nani? Usiwe the source of division. Problems zinaanza kwako. Yaani ukionekana tu hivi ni shida tayari. Dada fulani amekuja hapo, oh, hao wamepigana tayari. Wapatani. Yaani kuna watu wanajulikana. Their mere presence or appearance ni shida tayari. Ameingia kwa hiyo, oh. Chungeni sana yule asiachane na bwanake. Kwa sababu msichana ameshaingia hapo, amekuwa katika hiyo sako. Chungeni sana kwa sababu yeye ni shida. Ni shida. Amuonekana pale. Oh, fungeni milango. Hapo kuku zinaibwa, kuku zinaibwa. Wewe ni shida tu. Bwana asifiwe sana. Ameingia kanisa. Oh, mchunge huyu pastor. Huyu ameshachana bwanake. Kuna watu ambao kwa hivyo. Anatumia, anaingia pale, akitoka kumetoka shida. Akiingia pale kuna shida. Akiingia pale akitoka kabla ajulikane shida imetokea, anaondoka. Maandiko imesema wale watoto wa Mungu wapata nini? Wapata nini? Wapatanishi. Biblia ya mwisho tusome ili tuombe Mungu tuondoke mahali hapa. God bless you so much for coming. Nimesema nikianza kusoma Biblia ninasoma sana, kiundani sana. Sikia vile Yesu anasema Mathayo 18. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu? Sijui kama ni hiyo. Hata nisome. Aha, akaita mtoto mmoja Mathayo 18, kama ni 17. Let me read that. Kuna kitabu kinasema kwamba trouble must come but war. I think ni Luke. Hata tutafute Luke tuone kama ni hiyo. Kama ni Luke 17 ama ni 18. Let us see if it is Luke very quickly. Yeah, Luke 17 verse number 1. So, soma hiyo. Anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Bwana sana. Unajua makwazo? Makwazo hayana budi. There's no way you can prevent kukwazwa. Mambo ya kukwaza ni mengi. Wa kutukwaza ndio wengi. Haleluya. Unahepa nyumbani unakuja kanisani, unapata maneno hapo. Unakwazika. Makwazo hayana budi kufanya nini? Unakaa kule kazini unasema, unajua watu kama hajaokoka sio unajua ndio sababu ananichukiza sana. Unatoka hapo unaenda kanisani, umekaa kanisani. Hapo ndio unakuja kuchokozwa tena. Unasema sasa nitaenda wapi? Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Haleluya. Makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ole wake mtu yule ambaye ni sababu ya makwazo. Hiyo sasa achia Mungu. Amesema ole wake yule ambaye ndio kukwaza wengine.
Achie Mungu. Lakini tarajia makwazo kuja kwako. Mwanzo wakati umeokoka, tarajia makwazo. But what should you do? Don't react to them. Usiongozwe na vitu nafanyiwa. Narudia kwa mara ya mwisho. Usiongozwe, usiruhusu vitu ambavyo unafanyiwa ikuongoze. Every time you are reacting to what you think is bad to you. Hallelujah. You will never succeed. You will spend most of your energy fighting the wrong battles. Kwa sababu kuna nguvu ambazo unafaa kuwa nazo kupigana vita vya kushinda, kupokea unachotaka. But if you reserve your energy to fight those who are fighting you, the energy ambayo ungeharness kupigana, kupenya katika, unajua the only way to embarrass your enemy is when you succeed. Hiyo ndio njia pekee. Bwana asifiwe sana. Wewe jifanya kwamba hauko na yeye, ufanye chochote. Yeye afanye anataka, lakini akikuona akuona unaenda wapi? Unaenda juu. Ana tu, huyu mtu anaenda tu juu. Na you have no time for them. You have no, Mungu niandae, Mungu niepushe, Mungu nipandishe, Mungu nipeleke juu. Sasa yeye anapiga, wewe unaenda wapi? Juu. You will silence your enemies. Makwazo hayana budi kuja. Leo na jioni lazima ujue. Itatokea kokote, political arena, I don't know where job, I don't know marriage, I don't know where. It will come. Huyu bwana nasi anakuwa ameokoka, sasa shida imetokea wapi? Wewe jua makwazo lazima ifanye nini? Yaje. Jifiche ndani ya Yesu. Na hata in the moment of makwazo, listen to this. Mtu akikosea, watasema kwamba forgive and forget. Forget. Hapana. Forgetting is a process. The best way is to know that vitu vibaya lazima vitokee na vikija vipite. Kiko kumbuka, hey, pastor alinitusi ile siku, lakini hauna wakati nayo. Forgive and forget, it only causes pains. Nilikusamehe lakini najaribu kusahau. You will try to forget, hautaweza. Utajaribu na kusema kweli. Wacha nijaribu kitu ambacho kumbuka katika fikra zako. Ulishaikosoa mahali ukasema nataka nimsamehe na nisahau. Hebu jaribu kumbuka. Ulisahau kweli? Huko sahau iko tu hapo. Lakini ukijua kwamba lazima watu kama wale wawe na wewe sasa, you have no time. This is not my battle. Amefanya baya, I carry on. Utalijua liko alifanya, lakini you have no time. You can't spend your energy on it. Ati mara alifanyia hivi. Hiyo ni ukumbavu, hiyo ni ujinga, hiyo ni mtu ambaye ni kipofu. Wacha afanye anataka, wewe endelea mbele. Because many times we allow our enemy to dictate our next course of action. Tunaruhusu adui aamue tutafanya nini. Sasa tunaishi katika kutafuta mbinu ya kupigana na adui yetu badala ya mbinu ya kupenya katika maisha. So maisha yetu imekuwa stuck, tunapigana na adui. Bwana asifiwe sana. Kama kuna adui pigana na yeye, ni adui wa kutotii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui wa kutotii neno la nani? La Mungu. Kukosewa, Yesu amesema lazima ukosewe. Lazima mwachie yeye. Anasema mimi ndio mwenye kulipiza kisasi. Mwachie yeye, atalipiza. Wewe focus. Mwambie Yesu, nipe mgao wangu, safisha moyo wangu, nisikwazike, nisishike mambo mabaya katika maisha yangu, nisiwe mtu wa haraka kukimbia katika uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka kwa miguu yako, tunataka kuomba jioni ya leo ili tukapate kuondoka mahali hapa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Inua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante, maana unaweza. Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Moyo wangu ukimbilie masia yako, nikufuate. Uasi ambao unatembea katika kizazi hiki, ambao imesemekana kwamba ni roho wa nyakati za mwisho, ingawaje alikuwepo, tulimuona ndani ya Absalom akiasi kinyume na babake, na hata sio yeye peke yake, kunamuona kani katika Biblia Mungu anamuongelesha, lakini bado anaasi. Mwambie Mungu jioni ya leo nisikie sauti yako. Kila uasi na kila aina ya mioyo ambayo vinatafuta watu kuwatia chini ya unajisi katika mambo ya uasi, ndani ya familia, ndani ya ndoa, katika kazi, ambazo zinafanya maisha ya watu yanakuwa manyonge kila wakati. Oh, jioni ya leo mimi ndio natubu, nasema Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie mfalme wa falme, nisaidie niitwe mwanao. Maandiko imesema kwamba heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Oh, ningependa nihesabiwe katikati ya wale wanaitwa wana wa Mungu. Oh Bwana nisaidie.
Oh Bwana nisaidie, oh Bwana nisaidie, oh Bwana nisaidie. Nikiitwa mwana wa Mungu, hata zile nguvu ziko ndani yake zitakuwa ndani yangu. Operation ya power zake zitafanya kazi ndani yangu. Nikiitwa mwana wa Mungu nitakosa nini? Angalia, andiko nasema kwamba Bwana akiwa upande wako, ni nani ambaye atakuwa kinyume nawe? Hakuna. Na kuhakikisha jioni ya leo kila ambacho nataka kiko ndani yake. Kama uwezo kwa mahali unasikia sauti yake tu, unasema Bwana niongoze. Asante Yesu. Limetumika msalabani Kalvari. Yote yanawezekana. Asante Bwana majeshi. Baba, ondoa roho ya uasi, ondoa roho za uasi, ondoa roho za uasi katika kundi hili, katika kanisa lako, juu ya taifa letu. Ondoa roho za uasi ambazo zinafanya watu wanaendelea kinyume na wengine, wanauana, wanatendea mabaya kwa sababu ya uasi. Baba ni asante, ondoa roho za uasi katika familia, katika ndoa, ambapo wanawake hawezi watii waume zao wala wanaume kutii vichwa vya familia bwana baba zao, wazazi wao. Baba ni asante, ondoa jioni ya leo in the mighty name of Jesus. Kila misingi, kila madhabahu ambayo ilijengwa ya uasi katika familia, katika maboma, ikatolewa sadaka, hata kama ni ng'ombe, hata kama ni mbuzi, hata kama damu ya wanadamu ambao walichinjwa wakisema maneno fulani ya kujenga misingi ya uasi. Jioni ya leo ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, umetuweka huru jioni ya leo. Weka watu wako huru Bwana, kila maagano imeshindwa. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yes, asante Yesu. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, eh Bwana, ni wewe Bwana, Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba Bwana, Bwana, Baba Yesu wetu ni wewe tu Bwana. Asante Bwana, ni wewe Bwana wetu, Bwana, wewe Bwana, ni wewe tu. Hey, Bwana, ni wewe Bwana, ni Mungu mwenye nguvu, Bwana. Unatenda ishara na miujiza, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Eh Baba, mwambie Bwana ni wewe ndani ya maisha yangu, unisafishe, ni wewe. Oh, mwalimu mwema, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba wa kulinganishwa, hakuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba. Asante Yesu, asante Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, Tuombe kwa jina la Yesu tumalize. Inua mkono wako hivi. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante kwa jina leo kibali umenipa kunena jambo katika maisha ya wana wako. Baba ni asante. Na nena Baba baraka yako juu ya maisha yao. Na nena ukombozi na ufunguzi. Kila mioyo za uasi, kila mijengo ya mioyo za uharibifu katika maisha yao ambayo ilikuwa vyanzo vya kupigwa na kudhuriwa. Baba ni asante kuondoa. Ushikwa leo in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za kushimu na mioyo michafu za ibilisi zimeshindwa, magonjwa, laana, uchafu wote wa ibilisi umeshindwa. Asante Bwana kurejesha amani, kurejesha utulivu juu ya maisha yao, juu ya ndoa zao, familia zao, juu ya watoto, juu ya wazazi, waume wake, juu ya taifa letu la Kenya. Asante Bwana, kila usumbufu wote in the mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu, pokea sifa jina leo umetenda. Asante Bwana, nimekutukuza, nimekuinua jina lako la ajabu. Kwa jina la Yesu nakuamini. Amen. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana